Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kunako video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa tayari umejiunga moja kwa moja kuwa ni miongoni mwa watu muhimu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja kila muda na kila wakati tunapokuwa tumeziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, na kusema mitandao ya kijamii bila shaka na kuwa namaanisha mtandao kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mengine mingi, bila shaka utakuwa umekutana na ile kesi ambayo inahusiana na usajili wa winga kutoka kule Berkane, RS Berkane, na ambaye alikuwa amekuja kwenye klabu ya Young African. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda TK Master. Moja ya story ambazo zimechukua vichwa vingi sana vya habari sambamba na kuchukua akili nyingi sana za watu, hasa hasa wapenzi na washabiki wa klabu ya Young African, ile ambayo inahusiana na TFF kumkataa ama kukataa usajili wa winga huyo Tuisila Kisinda. Design kama siku ya jana palikuwa mwanzoni kabisa chokochoko zilianzishwa na Haji Sunday Manara baada ya kuposti taarifa na lawama zake juu ya bodi ama TFF kukataa usajili wa Tuisila Kisinda. Baadaye kukaja na taarifa ambayo inaonekana kwamba ndiyo chanzo kilichokuwa, ina maana kwamba kabla ya Manara kuposti, manake TFF walishatoa taarifa ya kwamba usajili wa Tuisila Kisinda hautambuliki ama sio halali. Baadaye Haji Sunday Manara aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaongea maneno mengi sana, na kubwa zaidi design kama yeye alivyokuwa anamaanisha kwamba kama vile palikuwa na hujuma ambayo ilikuwa kati ya Young African na TFF. Ina maana kwamba Haji Manara yeye alikuwa anamaanisha kwamba TFF anaifanyia hujuma Young African. Lakini sasa watu wengi wakawa hawaelewi nini chanzo ama kwa nini Tuisila Kisinda usajili wake umekataliwa, huku watu wengine walikuwa wanasikia kwamba usajili wa majina 12 alishapelekwa TFF akapelekwa CAF, na baadaye kukawa na watu wengine ambao wanasema kwamba usajili wa Kisinda ulikuwepo ama haukuwepo. Yaani ni kwamba watu wengi walikuwa wanasikia kwamba ugomvi upo, lakini walikuwa hawaelewi chanzo ni nini. Na Yanga kama Yanga walikuwa wanasema kwamba majina 12 yalikuwa yamepelekwa TFF, majina hayo 12 na ndani yake Kisinda alikuwepo, kwa maana kwamba TFF walishakubali. Baadaye kukaja na taarifa kwamba wamekataa. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaleta mkanganyiko kwamba kipi ambacho kilikuwa sahihi, watu walikuwa hawaelewi, je, kweli Kisinda jina lake lilienda ama jina lake likwenda? Lakini baadaye kabisa Haji Sunday Manara siku ya leo akaweza kukaa chini na akaweza kufafanua kile kitu ambacho kinasemekana kwamba ndio chanzo cha ugomvi mzima, kwamba nini, kwamba ilikuwaje, kwamba je, majina 12 yalienda, jina la Kisinda lilikuwepo ama jina la Kisinda lilikuwepo. So kupitia kwenye tovuti yake ya Instagram, Haji Sunday Manara aliweza kuposti picture ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba jengo la TFF, akiwa anamaanisha kwamba makao makuu ya TFF, na akaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kesi yote ya Tuisila Kisinda. Tusome tuelewe, kisha tujibu hoja na tuwaruhusu wanaharakati wake kikundi watuletee majawabu ya maswali haya. Ishu ya kwamba tayari Yanga ilishawasilisha idadi ya wachezaji 12, hivyo Kisinda alizidi haina mashiko, kwani kamati inatakiwa kukaa na kupitisha usajili baada ya tarehe ya mwisho ya usajili, huku Yanga wakiwa wamemsajili Kisinda tayari. Yanga wamefanya replacement ya mchezaji mmoja kutokana na sababu za majeraha, hivyo makubaliano ya mchezaji atumike katika michuano gani ni kati ya Yanga na mchezaji husika na sio TFF. Ila endapo kungetokea kutokukubaliana baina ya mchezaji na Yanga, hapo ndipo kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ingekaa kujadili na sio katibu mkuu wa TFF. Mashaka yanakuja, iweje katibu mkuu ajibu jambo la usajili wakati kamati ipo? Katibu mkuu anawezaje kutamatisha usajili wa Kisinda ikiwa kamati bado haijakaa? Na kama ilikaa, dirisha la usajili lilishafungwa? Kitendo cha kutoa barua wakati bado kamati haijakutana sio ni moja ya kutoa maelezo potofu kwa kamati ili wafuate upotofu wake, huku yeye ndiyo akiwa mtendaji mkuu wa shirikisho. Wajibu, taratibu na sheria za utumishi zipo wapi hapa?
Kama kamati inakutana kesho, ni uharaka gani ulimfanya atoke na kutoa maelezo potofu na yeye kutaka kuminya haki ya klabu ya Yanga na haki ya mchezaji Tuisila Kisinda katika kazi yake? Je, kuna malalamiko yoyote kutoka kwa mchezaji yeyote wa Yanga kuhusu usajili wake? Je, ingetokea mchezaji au wachezaji kufariki kabla ya dirisha huku klabu imepeleka majina, ina maana klabu isingeruhusiwa kusajili tena mpaka dirisha dogo lifike? Moja ya majukumu ya shirikisho ni kuona mpira unachezeka na sio kuona wachezaji wanakosa kucheza. Sasa kuna ulazima gani wa kulazimisha wachezaji kukatwa tena na katibu wa TFF bila kufuata misingi, kanuni na taratibu? Mpira ni mchezo unaofuatiliwa na watu mbalimbali. Sasa ni jambo la hatari mtu mmoja kwa kutumia hisia zake au chuki zake ili kuathiri maslahi mapana ya mchezo wa soka. Nadhani kuna haja ya kutupia macho kwenye mamlaka ya mpira kwa muktadha wa taifa letu. Tunalipeleka soka letu kishabiki kupitiliza. Bugatti. Niseme kwamba haya ni yalikuwa maelezo ya Haji Sunday Manara akiwa anajaribu kufafanua kile kitu ambacho kilichotokea kati ya Young African na TFF. Na kitu cha msingi ambacho Haji Sunday Manara alichokuwa anakieleza hapa ni kwamba kamati ya maadili bado haijakaa, na kamati ya maadili inatarajiwa kukaa kesho kwenye 1 na 2 ya kutoa hukumu ama kutoa maelezo kuhusiana na usajili wa Tuisila Kisinda. Lakini kabla ya kamati haijakaa, katibu mkuu wa TFF alishakuja na kutolea maelezo ya kwamba Tuisila Kisinda usajili wake hautambuliki. Haya yalikuwa ni maelezo ya Haji Sunday Manara akiwa anaelezea kile kitu ambacho kimeweza kuikumba klabu ya Yanga, ama alikuwa anakielezea swala zima la Tuisila Kisinda. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambacho unaweza kuongea kuhusiana na yale ambayo Haji Sunday Manara ameyazungumza ama kuhusiana na kile kitu ambacho kwa sasa kinaendelea kwenye usajili mzima wa Tuisila Kisinda? Naam, posti ya Haji Sunday Manara iliweza kuchukuliwa tofauti na kila mtu aliweza kuongea kwake kuhusiana na kile kitu ambacho Haji Sunday Manara aliweza kukiaddress baada ya TFF kubainisha kwamba usajili wa Tuisila Kisinda hautambuliki, na kukawa na maneno mengi sana, kila mtu anaongea kwake. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Haji Sunday Manara yupo sahihi ama klabu ya Yanga ipo sahihi. Vivyo hivyo kama unavyofahamu kwamba msafara na mamba na kenge hawakosi, wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba usajili wa Tuisila Kisinda haukuwa sahihi ama kitendo ambacho Yanga wamekifanya kwa kumsajili Tuisila Kisinda ili hali muda ulikuwa umeisha, walikuwa wamekosea. Baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuposti lile jengo na kuweza kuongea maneno mengi sana ambayo alikuwa anamaanisha yeye alikuwa ameumizwa na TFF waliokuwa wamekifanya, baadhi ya comment ambazo zilikuwa zimejibiwa kuhusiana na kile kitu ambacho Haji Sunday Manara alikuwa amekiandika, ilikuwa kinasema kwamba lakini hawa TFF wanajiona wao kina nani? Mbona pia kama na sisi Yanga tumekuwa wapole sana, kuna haja ya kuwapeleka haya masuala mbele, tusikubali this time jamani, why? Huyu ni jamaa ambaye alitambulika kwa jina la Rashid Mkumba akiwa maeneo ya Tegeta Nyuki. Na mwingine akaenda mbali zaidi akasema kwamba tufanye huyu anayetakiwa kumpisha Kisinda kafariki, lakini pia hata kama katibu mkuu kakurupuka, kanuni si zipo, lazima watazifata, haki itatendeka. Siamini kama Yanga na kamati plus TFF hawazijui kanuni. Kitu muhimu hapa ni ku screenshot kanuni hizo mnazodai ili kila mtu azione na sio kulalamika tu bila kuweka wazi kanuni zenu. Hayo yalikuwa maneno ya Agnes Chikupa kutoka Morogoro mjini.